Kama mnavyofahamu, tuko katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa na leo hii tunakwenda kuzindua kampeni maeneo mbalimbali Tanzania, na Chama cha Mapinduzi kimeweka utaratibu mzuri wa viongozi wake kuzunguka na kwenda mikoa yote Tanzania bara kwa ajili ya kushirikiana na wana CCM na wananchi walioko katika mikoa husika kufungua kampeni.
Ndio.
Waanze kampeni ya kutafuta kura na ridhaa ya wananchi, nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, kitanda kwa kitanda ikibidi, ili kuhakikisha wanabukoba wanakwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa msingi huo ndio kazi ambayo imetuleta, na tunatarajia tutakuwa na maneno mengi na shughuli mbalimbali katika mkutano wetu. Uchaguzi huu ni uchaguzi wa ngazi ambayo iko karibu sana na wananchi.
Okay.
Tunakwenda kuwachagua watu ambao wanaishi na wananchi kwa karibu kuliko nafasi yoyote ya uongozi ndani ya nchi yetu. Na hawa ndio wenye viti wa mitaa yetu, wenye viti wa vijiji, vitongoji, wajumbe wa serikali za vijiji na mitaa. Ni watu ambao wanashughulika na usalama wa wananchi sisi tunapokuwa katika mitaa. Ni watu ambao wanahusika na kututambulisha katika mamlaka mbalimbali, lakini ni maeneo ama ni nafasi ambayo miradi yote unayoiona inayotekelezwa, sisi katika serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi tuna utaratibu, mradi unaibuliwa kutokea chini. Wananchi katika ngazi ya mtaa au kijiji wanajenga hoja, hoja inakwenda kwenye vikao, inachukuliwa na diwani, yale yenye uwezo wa kutekelezwa katika ngazi ya halmashauri yanatekelezwa, miradi unapangwa, fedha zinapelekwa, zinakwenda kujenga zahanati. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kwamba uchaguzi huu na uelezeaje, naweza kusema ni uchaguzi wa viongozi muhimu sana ambao wana jukumu na dhima ya kusimamia ustawi wetu katika ngazi ya chini kabisa. Uchaguzi huu ni muhimu sana. Tunapokwenda mahala tukasikia kuna migogoro ya ardhi, hawa ndio watu ambao wanatoa mwanga kwa wananchi, kuwaelimisha, hili linatakiwa liende wapi, hili linatakiwa liende baraza la ardhi, hili linatakiwa liende baraza la kata. Hawa ndio watu ambao tunakwenda kuwachagua. Kwa hiyo ni watu muhimu sana katika ustawi na maendeleo na maisha yetu ya kila siku. Na serikali, napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita. Amefanya kazi kubwa, kwanza kwenye kuratibu zoezi lenyewe. Zoezi hili ni kubwa, ni la kitaifa, linatumia gharama kubwa, lakini ni vipongeze vyama vyote vimeshiriki kwa kadri ya uwezo wao na maandalizi yao. Yako maeneo vyama vimeshindwa kusimamisha wagombea sababu unajua haya mambo nchi ni kubwa na unahitaji chama ambacho kimejipanga vizuri, chenye uongozi mzuri mpaka ngazi ya chini.
Ndio.
Kwa hiyo hata pale walipojikongoja kongoja wenzetu si haba, tunawapongeza, lakini Chama cha Mapinduzi kimefanikiwa kusimamisha wagombea katika ngazi zote na nafasi zote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay.
Kwa sababu kinathamini uzito wa nafasi hizi na kwa sababu kinathamini maisha ya Watanzania na kinajua kwamba viongozi hawa ndio wawakilishi wa mwanzo kabisa wa Watanzania katika maeneo ya vitongoji, vijiji na mitaa. Jambo kubwa ambalo naweza kulisema ni kwanza ni kushikamana pamoja.
Wana CCM.
Wagombea wamepitia katika hatua mbalimbali. Kuna hatua za kuchukua fomu, kuna hatua za kuteuliwa, za kupigiwa kura na kadhalika. Kwa hiyo wale walioteuliwa na chama, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, washirikiane na wale ambao hawakuteuliwa kuhakikisha tunatafuta ushindi katika nafasi hizi. Na tunakwenda katika uchaguzi huu, hatuendi na maneno. Watu wanachaguliwa, viongozi wanachaguliwa kwa mambo makubwa mawili au matatu.
Ndio.
La kwanza ni kazi kubwa ambayo umeifanya na chama kinachoongoza ambacho wewe ni mwakilishi wake. Lakini la pili ni kazi ambayo unatarajia kuifanya katika kipindi kijacho.
Na tatu ni kuwapa matumaini wananchi kwamba wewe na chama chako mnastahili na mnaaminika kupewa ridhaa ya kuendelea kuongoza. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi huu tukiwa na rekodi kubwa kabisa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa katika kila sekta. Na hapa watani zangu wanajua kahawa ilikuwa shilingi 1,100. Sasa hivi leo kahawa ni zaidi ya 6,100. Bei imepanda kwa zaidi ya asilimia 82. Hiyo ni kazi ya Chama cha Mapinduzi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Zimejengwa shule 12 za msingi na zaidi ya shule 10 za sekondari. Zimejengwa hospitali 8 za halmashauri katika mkoa wa Kagera. Yamejengwa matundu ya vyoo zaidi ya 2,000. Yamejengwa madarasa. Kwa hiyo zimejengwa barabara, shule shikizi, ukarabati wa shule kongwe. Kazi kubwa sana imefanywa. Mara ya mwisho mimi nimekuja hapa Bukoba na niliondoka kupitia barabara hii, ilikuwa haina ya msitu wa Biharamulo.
Ndio.
Ilikuwa hakuna lami, ilikuwa barabara mbovu sana.
Okay.
Leo nimekuja na gari ili nione maendeleo yaliyofanywa na Dr. Samia na Chama cha Mapinduzi. Ni mkeka mwanzo mwisho. Kwa hiyo tunao mtaji wa kazi zilizofanywa ndani ya Bukoba, ndani ya Kagera, lakini ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay.
Tumejenga mabwawa ya umeme, Dr. Samia amejenga. Treni ya umeme sasa inapigwa, itakuja mpaka Mwanza, itakwenda DRC Congo, Bujumbura Burundi, Kigoma. Hii ni kazi kubwa sana ambayo inatupa kujiamini kama chama kwamba tunastahili kuendelea kuaminiwa. Dr. Samia amejenga zaidi ya madarasa 21,500 nchi nzima mapya. Leo wananchi hawakamatiwi kuku hapa Bukoba na Kagera kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa madarasa.
Okay.
Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya, najua ilikuwa ikifika mwezi wa 11, mwezi wa 10, hatulali, tunawaza namna gani ya kukamilisha vyumba vya madarasa ili watoto watakaofaulu darasa la 7 waende kidato cha kwanza. Tulihangaika na kampeni za madawati, nilikuwa Kinondoni pale kama mkuu wa wilaya.
Yes.
Tumehangaika na vyumba vya madarasa. Lakini leo nataka kuwaambia wana Bukoba na wana Kagera, hakuna Mtanzania hata mmoja ambaye mbuzi wake, kuku zake au mkungu wake wa ndizi umechukuliwa kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa madarasa au madawati. Kwa hiyo Rais Samia amelimaliza tatizo hili, limekuwa la kihistoria. Na kwenye baadhi ya vijiji sisi tunaopita ziara huko, unafika mahala unakuta shule na madarasa mapya yamefungwa yanasubiri wanafunzi.